Yafahamu mataifa 10 barani Afrika yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Uwezo wa kijeshi ni muhimu katika taifa lolote endelevu linalotaka kulinda mipaka yake mbali na maslahi yake kwa ujumla. Mtandao wa Global Firepower kupitia utafiti wake umeorodhesha uwezo wa kila jeshi barani Afrika kulingana na idadi ya wanajeshi, uwezo wake wa anga, ardhini, fedha zinazotengwa kugharamia majeshi hayo, vifaa vya kijeshi, mali asili, uwezo wa majini na kadhalika. Yafuatayo mataifa yenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Hapa chini ni orodha ya majeshi 10 yenye uwezo mkubwa barani Afrika. 1. Misri. Kwa jumla, Misri ndilo taifa linaloongoza kijeshi barani Afrika kutokana na ukubwa wa jeshi lake. Taifa hilo limewekwa katika namba ya 12 kote duniani kutokana na uwezo wake. Jeshi hilo la Misri linamiliki jeshi la majini na jeshi la angani. Takribani wanajeshi 500,000 wanahudumu katika jeshi hilo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya taifa lolote barani Afrika. Mbali na idadi kubwa ya wanajeshi wake, taifa hilo pia lina magari 10,000 ya kijeshi, magari 60,000 ya kimkakati wa kivita, ndege 1,092 za kijeshi na visima vingi vya mafuta. Hata hivyo, kitu kinacholifanya jeshi hilo kuwa la aina yake ni uwezo wake katika jeshi la wanamaji ambalo lina meli za kijeshi na manuali zenye uwezo wa kinyuklia. Jeshi hilo limekuwa madarakani tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi na kumweka Al-Sisi madarakani. Katika kura ya maoni iliyofanyika, mapendekezo ya mabadiliko yaliyowasilishwa yalipatia jeshi uwezo mkubwa, suala ambalo wanaharakati wanasema ilipelekea jeshi kuingilia masuala ya raia. Namba 2. Algeria. Sawa na mataifa mengine ya Afrika Magharibi, Algeria imefanikiwa katika mpaka wake mkubwa wa maji unaoipatia fursa kubwa. Taifa hilo limefanikiwa kuweka uwezo wa kijeshi ardhini, angani pamoja na majini. Hata hivyo, taifa hilo linaorodheshwa la 27 kote duniani. Algeria ina takribani wanajeshi 130,000 wanaohudumu katika jeshi lake na ina magari 2,000 ya kivita. Taifa hilo hata hivyo linakumbwa na mzozo baada ya rais wake wa miaka mingi kujiuzuru. Lakini jeshi limepata sauti huku ukosefu wa udhabiti na ghasia za wenyewe kwa wenyewe zikiendelea. Mkuu wa jeshi ameonyesha wasiwasi wake kuhusu mapendekezo ya kucheleweshwa kwa uchaguzi ambayo yanaweza kusababisha ghasia nchini humo. Jeshi nchini Algeria ndilo linaweza kukabiliana na nguvu ya Kiislamu iliyochukua uongozi wa taifa hilo tangu uhuru wake. Namba 3. Afrika Kusini. Kwa kuwa taifa hilo halijakumbwa na mzozo wa kivita kwa muda mrefu sasa, Afrika Kusini inatumia jeshi lake lililopiga hatua kiteknolojia kuweka amani na ushirikiano wa kimataifa. Ukosefu wa mizozo haujalizuia taifa hilo kulitengea jeshi lake dola 4.6 bilioni. Ndege zake na vifaa vya majini zinamiliki teknolojia ya kisasa na ijapokuwa lina wanajeshi 100,000 lina uwezo mkubwa. Mbali na kumiliki teknolojia ya hali ya angani na ardhini, jeshi la Afrika Kusini lina sifa kubwa. Namba 3. Nigeria. Taifa hilo la Afrika Magharibi limekuwa likikabiliana na wapiganaji wa Boko Haram si kunenda si kurudi kwa zaidi ya miongo mmoja sasa. Licha ya ufanisi mkubwa kupatikana katika awamu ya kwanza ya Rais Buhari, jeshi limepata mapigo katika kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu limefunzwa kukabiliana na jeshi jingine badala ya vita vya gorila vinavyotumiwa na adui. Kama Algeria na Misri, Jeshi la taifa hilo lina uwezo wa kuendelea na vita kutokana na rasilimali ya mafuta linayomiliki. Nigeria ina zaidi ya magari 1800 ya kivita, vifaru 250, magari mengine 6,000 ya kimkakati wa kivita, mbali na ndege 300 za kijeshi na meli 25 za jeshi la wanamaji. Hata hivyo, uwezo wa wanamaji wake upo chini ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika yaliyo na mpaka wa majini. Namba 5. Ethiopia. Ethiopia ndilo taifa la pekee lisilo na mpaka wa majini kati ya mataifa matano bora yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Taifa hilo limeelekeza rasilimali yake kuu kujenga jeshi lake. Mtandao wa GFP haufutilii mbali mataifa yasiyo na mpaka wa majini kwa kutokuwa na jeshi la wanamaji. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa na uhusiano mzuri na jeshi lake tangu alipochukua madaraka, huku wanajeshi wakionekana wakitembelea baadhi ya miradi ya waziri huyo na akiwaelezea maono yake kuhusu taifa hilo. Taifa hilo kwa miaka kadhaa sasa limekumbwa na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe. Uwezo wa kuwa na jeshi thabiti umetajwa kuwa muhimu kutokana na tishio la wapiganaji wa Al-Shabaab. Taifa hilo kwa sasa lina wanajeshi 140,000 huku watu milioni 2 kila mwaka wa Kiafrika wakifia umri wa kujiunga na jeshi. Namba 6. Angola. Jeshi la Angola lina vitengo vitatu: jeshi la angani, ardhini na lile la wanamaji. Mapema mwaka huu ajenda ya mabadiliko ya rais ilipitishwa jeshini ambapo majenerali 88 wa jeshi waliachishwa kazi. Hatua hiyo inajiri baada ya kamanda wa jeshi kupoteza kazi yake alipotajwa na wanasheria mkuu kuwa katika uchunguzi wa ufisadi. Hifadhi ya mafuta ya taifa hilo imelifanya kuwa na uwezo wa kusimamia bajeti kubwa na jeshi lake. Taifa hilo lina wanajeshi 100,000 wanaosaidiwa na magari 585 ya kijeshi, vifaru 300, ndege za kijeshi 285 na meli 57 za wanamaji. Namba 7. Mapema mwaka huu Mfalme Mohammed wa sita alitoa wito kwa serikali kusajili raia 10,000 wa Morocco kuhudumia jeshini kwa lazima kwa mwaka mmoja, na idadi hiyo ilitarajiwa kuongezeka hadi 15,000 kufikia mwaka 2020. Jeshi la kifalme lina wafanyakazi 196,000. Pia lina ndege 291, magari 2720 ya kivita, vifaru 1109 na manowari 121. Jeshi hilo pia lilianza mazoezi ya kijeshi ambayo yalipewa jina la Marekani la African Lion 2019 mnamo mwezi Machi, ambayo ililenga kuifunza dhidi ya ugaidi na ghasia za itikadi kali. Hata hivyo, licha bajeti yake kubwa, washirika wake wanaowafadhili kama vile Marekani wameripoti uwezo wa ufisadi, urasimu usiofaa na kiwango duni cha elimu katika upandishaji wa vyeo jeshini. Upelekaji wa vikosi vyake magharibi mwa Sahara bado ndio changamoto yake kubwa hadi hivi sasa. Namba 8. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita mashariki mwa DRC Congo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya pili kwa idadi kubwa ya watu Afrika, ambayo ni milioni 86. Umoja wa Mataifa bado una majeshi yake nchini humo kwa sababu vikosi vyake haviwezi kukabiliana na operesheni za kuleta amani kikamilifu. Mabadiliko ya kiusalama nchini humo yalianza mwaka 2003 baada ya kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bado inakabiliwa na juhudi za washirika wake wa kijeshi wa nchi za nje katika taasisi ya taifa ya usalama. Taasisi ya Taifa ya Usalama. Nchi hiyo ina wanajeshi 134,000, ingawa licha ya idadi hiyo bado iko nyuma kwa misingi ya mafunzo ikilinganishwa na wanajeshi wa nchi zingine. Namba 9. Tunisia.
Jeshi la Tunisia lina maafisa 80,000 na linashirikisha brigedi tatu zilizopo katika eneo la Kairouan tatu, Gabes wa moja na Beja wa pili. Kila moja linamiliki mzinga mmoja wa aina ya M60 Patton. Jeshi hilo lina vifaru 90 na vidogo 55. Kwa jumla taifa hilo lina ndege 155 za kusafirisha wanajeshi, ndege 10 za kivita na helikopta 101. Namba 10. Sudan. Hakuja kuwa na amani wala uthabiti katika eneo la Afrika Kaskazini tangu kung'olewa madarakani kwa Muammar Gaddafi. Jeshi hilo lina vifaa imara na bila shaka ni kutokana na pesa ambazo chanzo chao ni uuzaji wa mafuta. Nchi hiyo sasa hivi imegawanyika kati ya Tripoli na Jenerali Arias Jenerali Haftar ambaye anaungwa mkono na nchi za magharibi zenye nguvu kama vile Marekani. Serikali huko Tripoli inakabiliwa na kuondoa wanajeshi waliovamia mji huo kwa sababu haina kikosi thabiti. Lakini licha ya hayo, nchi hiyo bado ina magari 2500 ya kivita, vifaru 500, zana 600 za kivita na magari 6500 ya usafirishaji wanajeshi. Wakati huo huo, Global Firepower imeorodhesha Kenya katika nafasi 12, Uganda katika nafasi ya 14, huku Tanzania ikiwa katika nafasi ya 23 barani Afrika.